Nilipofika kwenye ile fahari ya saba, malaika yule akasimama. Nilipokuja kuangalia katika kwenye utawala, niliona watu wamekaa katika kwenye viti wamezunguka na meza iko hapo. Nilipokuja kuangalia katika upande wa hapa, ndo nikaona yule mnyama wa miguu minane ambaye anaitwa Arubadiri, ambao Waislamu wanampenda.
Okay.
Anazuru sana. Wakiweka maombi pale, kama mtu amemkosea Muislamu akaomba kwa yule
Tuendelee.
basi yuko pale kwenye meza, wao wote bado wameinama, wameweka kabisa vichwa vyao,
Sawa.
mkao wao wote hivi. Alipokuja kutoka ile meza, ile meza ile, alipobandua mguu wake aliacha kitu kinang'aa kama dhahabu.
Ndio.
Yule malaika akaniambia, unakiona kile kilichoachwa kwenye meza? Akakiacha hapo, tayari ndicho ulimwengu ambao umepotelea, ndicho wanachokipenda, utajiri.
Okay.
Jinsi wanavyomwabudu na jinsi ndivyo anavyowapa nini sadaka.
Sawa.
Yani jinsi wanavyomwabudu jinsi ndivyo anavyowapa sadaka. Akaniambia sasa, hapa ameondoka, jeshi lake linaenda sasa kurudi. Kwa hiyo yani jeshi lake likitokezea, lile jeshi ambalo ni utitiri, ambalo ni jeshi lina kubwa.
Kubwa.
Basi mimi nilipokuwa pale nikaona hii imetoweka mbingu.
Sawa.
Nilipokuja kuangalia nikaona bahari yote, bahari kabisa, bahari kubwa. Pokuja kuona yani moja kwa moja pale kwenye bahari, nikaona huyo mnyama yuko juu ya maji kando kando ya nini? Ya bahari. Ndicho kikatoka kikosi kimevaa makanzu meupe kikubwa, kimepangana mstari kwa mstari, mstari kwa mstari. Kilipofika pale kile alipokuwa amesimama, chote kilienda, ndipo kikajipanga, kila mmoja amejipanga. Walipokuwa wamejipanga wote, kila mmoja amesimama, kile kikosi. Walipokuja kile kikosi kunani, yani kama unaenda kumheshimu, ndo walishuka wote wakaanza kuabudu. Wakaabudu pale, ndipo wanapoenda kukabidhi sadaka yao. Huyo akaniambia ndiye Mungu wa bahari.
Sawa. Mungu wa bahari. Sawa.
Huo ndio ufalme wa bahari. Yeye amewatolea kitu pale kwenye meza, na wao wanaenda kumchinjia pale. Wakaletwa ambao ni tembo,
Sawa.
wakaletwa ambao ni ng'ombe, wakaletwa ambao ni mbuzi, ambao huwezi ukahesabu, maana ilikuwa vinakuja kwa mstari wengi.
Wengi.
Sasa yule alifanya hivi mkono wa nyuma, yule mnyama akachukua upanga akauleta akafanya hivi.
Ndio.
Akaja mwenye kanzu kubwa, halafu yule mwenye kanzu kubwa alikuwa ana mabawa bawa hapa na bawa hapa, akashika lile panga
La huyu mnyama.
akalipokea lile panga. Alipolipokea wanyama wote wakalala chini. Ikatokea panga nyingi za kuanza kuchinja. Walikuwa nakata vichwa, kazi yao ni kukata,
Vichwa.
damu zinatiririka, kata vichwa, kata vichwa, Wanakata wale wanyama.
Wale wanyama.
Ndipo akaniambia kwamba hii ndiyo damu ya mnyama na sadaka ya mnyama. Kwa nikatoka na fundisho la kwamba
Ndio.
shetani ni kama Mungu, ni kama nini?
Mungu.
Photocopy zote na mfano anaitoa kwa nani? Kwa Mungu. Akikupa kitu na wewe mpe
Kitu.
Bila kumtolea kitu. Kwa hiyo utawala wa kuchinja, hakuna mtu yoyote Muislamu ambaye anaweza mwana au mlokole au Mkristo au Waroma au yoyote ambaye anaweza kutengua utawala wa Muislamu kuchinja. Maana mchinjaji wa wale wanyama ndo huyo.
Okay.
Na hiyo siku akaniambia kwamba yule malaika ni siku ya Shabani.
Siku ya Shabani. Ah, sawa.
Akarudi tena akanielekeza katika kwenye ile meza. Hiyo meza akasema, unaona katika utawala wa Sadiki? Akasema ndiyo. Waliokuwa wamejipanga hapo wako katika kwenye kikao. Akasema kwamba atatoka ufalme wa kwanza ambao ni ufalme wa kichawi. Alipokuwa ule mkono umesimama hapa hapo,
Ndio.
Akaja malaika. Yule malaika alikuwa amevaa kanzu, lakini akiwa sio malaika wa kusema kwamba ni malaika wa Mungu katika falme ile ambao ni wa kichawi.
Okay.
Aliposimama kutoka kwenye meza ilivyokuwa imezunguka, kwa hiyo ule mkono wa Sadiki ukaenda, ule mkono niliyokuambia mkubwa ule anaitwa ni Sadiki, ni mkono kile kiganja.
Sawa.
Basi sasa huyo alipokuja akasimama pale mbele yake ili huo ni ufalme wa nini?
Ndio.
Wa kichawi. Sasa aliposimama mbele yake, ule mkono ukanyanyuka ukamgusa kwenye uso. Ulipomgusa katika kwenye uso, sura yake kabadilika.
Okay.
Ilipobadilika sura yake, hapa hapa si ni meza kubwa, yule aliyenyanyuka katika kwenye meza, mtu wa kwanza akapewa mamlaka ya nini? Akapewa mamlaka ya uchawi.
Sawa.
Na uchawi huo anabidi kuja kuizuru nchi. Unaona? Basi alipopewa kuguswa tu pale, akaenda akakaa, akakunja hivi miguu yake.
Ndio. Ah, hivyo.
Alipokunja miguu yake, ngoja nitoe hizi yebo yebo, maana kama mtu anamletea kitu akajishika hivi.
Sawa. Ndio.
Alipojishika hivi, hapa hapo mkono ukaja, akashika fimbo mkononi, fimbo ikatokezea hapo kwenye mkono wa Sadiki, akapokea hiyo fimbo. Alipopokea ile fimbo, hapa hapo miguu hii yote hii, vidole hivi vyote vitano zikawa taa, zikawa taa,
Zikageuka zikawa taa.
Zikawa taa. Sasa zilipokuwa taa zote zikawaka. Zilipowaka hapa hapo akashika nini? Ile fimbo. Kwa hiyo hizi taa pale pakatokea giza kwenye kiti kile cha nini? Cha enzi.
Kile kiti cha Sadiki hicho. Yule akakaa akanyanyuka. Aliponyanyuka na ile fimbo ameishika, akakaa juu ya nini? Ya kile kiti cha enzi. Hao wote wamezunguka na mkono huko kimelala kwenye meza ile, kile kimkono. Basi akapaa, taa zote zikamulika pale pote, pakawa nuru. Palipokuwa nuru hivi, ameshika. Alipokamata ile fimbo yake hivi akaeleke akaweka hapa, palitukia mgurumo mkubwa ambao ni mkali, gegegege.
Ndio.
Malaika yuko amenishikilia yule. Ule ulipotoka mara ya pili, gegegege, ikatoka radi moja, ikafunguliwa dunia. Ilipofunguliwa dunia yote, akaenda akatua sehemu ya mlima mrefu, ndipo alipotua. Nikakuja kuangalia nyumba moja ilikuwa imejengwa kwa majani hapa hapo, akatoka mama mmoja hapo, giza likapigwa kabisa dunia nzima. Lilipopigwa dunia nzima, linakuja wingu ambalo ni wingu kubwa, yani kama vile limetanda la mvua ya uhakika.
Ndio.
Sasa alipokuwa pale, lilipotanda lile wingu, ikawa giza kali, yani hii dunia tunayoikaa hii ilipokuwa, yani ninakwambia hapo hapo, hizi taa miguu yake inawaka yote, ikamulika huku na huku, yani unaona alivyojishika hivi, ukamulika huku na huku, lakini ile fimbo ndiyo inayofanyaje, ndiyo akielekeza kitu kinatoka. Atoka yule mama ndani, mvua inatanda inaanza kama vile inataka kufanyaje, kunyesha.
Kunyesha.
Akatoka. Alipotoka alikutana na radi, radi ikampiga yule mama akaanguka. Alipoanguka akafa hapo hapo. Yule malaika akaniambia, huyu ndiye aliyepewa uchawi wa kuizuru nchi. Sasa angalia, anaenda kuamsha jeshi kubwa la wanadamu ili lianze kufanya uchawi. Hapa hapo nilipokuwa kuja kuangalia, tuseme kwamba ni ziwa, kwa sababu bahari inakuwa ina urefu sana, huwezi kuona hata kisiwa.
Mwisho.
Sasa hii nikaona kwamba ni kama ziwa, nikaona visiwa vingi vimepangana, lakini hapa ni karibu karibu na kando kando ya mwa.
Ndio.
Akatokezea sasa, akasimama karibu na nini, na lile ziwa. Alipotokezea pale hapo lililo ziwa, akaelekeza. Alipoelekeza ile nyumba moja ambayo ilikuwa imejengwa vizuri na mabati na nini, akatoka mtu mmoja shehe, amevaa baragasia nzuri, amefunga kiremba shingoni, akaja akatoka mule ameshika ile Qur'ani, ile Qur'ani, lakini ile Qur'ani akaishika hivi, alikuwa ameishika vizuri. Hapa sitaki kuachia mkono huu ambao ni wasadiki, ambao ni yule ufalme wa kichawi sasa anayekuja kusimika nini wachawi. Alipokuja yule nani yule shehe yule akaja amevaa kanzu, amevaa na viatu hivi vya kuchomeka. Basi alipokuja, halafu hapo hapo ndevu za yule shehe ndefu zinafika hapa, na kanzu yake na kiremba kibaragashia chake, halafu amejitia mafuta mengi, ndevu zote zinang'aa kweli, mafuta mengi.
Ndio. Okay.
Alipofika kwa yule shehe, si jinsi nilivyokuwa nimekaa, shehe alienda la la da sala la sala. Aliposema hivyo, hapa hapo huyu ile fimbo aliyokuwa nayo alipokuja kuinuka, Hivi amepiga magoti kwa ajili ya kuabudu, akachukua ile fimbo akainyosha, akampa ile fimbo yule shehe. Alipompa ile fimbo shehe, sasa hapa hapo majumba ya humu ya watu wa dunia hii, hapo shehe sasa kuja kuangalia tayari ameshakuwa na nini na umaarufu wa udokta wa kiganga wa kitemi yani.
Okay.
Sasa kile kijumba chote kile, kila mmoja anapiga hodi, wa baba wa mama, anakuja mule, akija mule anainama, ana sududu. Akishamaliza kusududu pale, yule shehe ananyosha kale kafimbo, huyu anakashika kwenye mkono hivi, anamaliza, anaondoka. Sasa kuja kuangalia, kumbe yule malaika akaniambia, unajua huyu alichopewa huyu shehe, hii fimbo hii fimbo ndiyo itakayofanyika uchawi. Hii fimbo ni mti uliotokezewa kwenye kipindi cha nyoka anadanganya ulimwengu. Kwa hiyo miti yote imeingia katika kwenye mamlaka ya huyu shehe, na yeye amepewa roho ya uaguzi, ndiye atakayesimika watu kwa ajili ya uchawi. Anasema umemuona yule mama aliyetoka, ayatusubiria anaenda kufanya nini? Yule mama alipofika kwenye nyumba yake ya majani, nyumba zilizokuwa ziko nyingi ni kama za majani, lakini zipo ambazo zimejengwa vizuri.
Sawa.
Alipoingia yule mama, kwa kuwa ile fimbo ilimpita katika kwenye mkono wake, alipoingia mule akaenda kukamata kakibuyu kale,
Mama huyu ni tofauti na yule aliyekufa?
tofauti na aliyekufa.
Ah, huyu ni mwingine.
Yani huyu hapo uchawi unaanza.
Ah, sawa.
Alipoenda kukamata kale kakibuyu, akakaweka hapa mkononi. Alipokaweka hapa mkononi aka kakibuyu kakatoka kwenye kiganja kake, akafanya hivi, kakaenda kakazogea, kakaenda mpaka kwenye mlango, kakaka kamesimama kwenye mlango. Kalipokasimama kwenye mlango, akatoka pale yeye mwenyewe akakasogeza, akakaleta. Alipokaleta kale kakaja kakaka kwenye kiganja chake, akakashusha, kakaweka chini, akasema tayari amepewa nini? Uchawi. Angalia mama huyu jinsi atakavyoenda kuwazuru watu.
Sawa.
Huyo mama akaja siku moja akatoka akaingia hapo nje ya mlango hapa mlangoni. Alipoingia hapo mlangoni, yule mama akajipanga kama mfumo niliokuwa nimeuchara wa yule aliyekuwa kuja amejishika hivi kwa ajili ya kuleta mshao ya nini ya uchawi, ile pepo la kiuchawi.
Ndio.
Akajipanga miguu hii. Alipojipanga miguu hii, hapa hapa akatokezea yule ambao aliyekuja yule, akatokezea mbele yake. Alipotokezea mbele yake hapa hapo, huyu naye akanyanyuka, wakaanza kufuatana, yani huyu anakimbia spidi kali. Unaona mfumo niliokuwa nimefanya hapa alipokuwa amefanya hivi hapa mkono, lakini fimbo ilikuwa mkononi mule, lakini ile fimbo ameshaigawa, lakini miguu hii imepangana hivi ndio taa. Kwa hiyo yani alipomwijilia pale kwenye mlango, huyu mama samekaa hivi na yeye na lakini kale kakibuyu aliko kafanya katika muujiza kwenda kule kwenye mlango na kurudi, akukafanyaje?
Ndio.
Akukarudia, akwenda nako, bali siku hiyo anaenda kwenye uchawi. Sasa huyu yule aliyekuja siku ile na fimbo aliyepewa yani kuja kusimika uchawi, anaenda kumsimika yule mwanamke. Alipomfika pale alikuwa angani, yule mwanamke akanyanyuka. Aliponyanyuka wakaanza kukimbia spidi kali, hapa nikiongea wako mbali. Wakafika kwenye mji mmoja.
Wakatua chini nkuga, zile taa za miguu zikazimika. Yule huyu mama, yule mchawi mkuu akanyosha mkono wake, yule mlango ukafunguka.
Ndio.
Ulipofunguka yule mama akaingia. Alipoingia alikuta wamelala familia. Alianza kwa baba. Alipoanza kwa baba alileta kidole hivi. Yule mbaba akafanya hivi hapa kwenye mgongo wake. Yaani kwenye mgongo wake hapa.
Mgongo wa baba.
Hivi hapa kwenye mgongo. Akamnyanyua hivi. Alipomnyanyua hivi, alafu yani anakuja hapa kwenye kidole chake kimoja. Akafanya hivi, akamviringisha. Alipomviringisha kichwa kikaangalia kule huko chini alikokuwa ameweka miguu yake na watoto wake. Akarudi kwa mke wake, akamnyanyua, akamviringisha, akamlaza hivi, akapeleka, yani anapopeleka kile kidole ndivyo kinavyoenda. Akamaliza kwa watoto, alafu akaenda kwenye chumba alikuwemo binti mmoja. Alipoenda kwa yule binti mmoja, akamnyanyua akamkalisha. Alipomkalisha yule binti akamleta yule binti, akanyanyuka, ajijui, akaanza kutembea, anatembea, anatembea. Alipotembea akafika hapo hapo mbele.
Ndio.
Basi sasa akapeleka mkono, wote wakanyanyuka na watoto wote wakaanza kuja kwa kidole, analeta mmoja, anawaleta hapo sebuleni, anatuma kidole, yule wa kule ananyanyuka, anakuja analeta hapo sebuleni, wote akawapanga hapo.
Sebuleni.
Akakamata yule binti aliyekuwa ni mkubwa, akakamata hivi hapa kwenye kichwa chake, yani jinsi anavyoshusha kile kichwa, na yule binti anafanyaje? Anashuka, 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 akashuka. Aliposhuka hivi, yule mchawi akaja akakaa juu ya mabega yake,
Ya huyo binti.
akaanza kuwahukumu familia nzima. Akamwambia mwanamume yule wa familia, kuanzia leo hautafuga kuku mtaa huu, hautafuga mbuzi mtaa huu. Na nikisema hili nisikilize mara moja, sitaki nirudie mara mbili. Na watoto wako nimewanyang'anya akili, sitaki kuwaona wana akili yoyote. Na kuvaa vizuri nimewavua mavazi ya kuvaa vizuri, hawatakuwa na maisha. Hapa hapo akarudi hivi, akaenda. Kumbe huyu anapoanza safari ya kuruka, yule aliyepewa sasa, kumbe ikaanza kuzalishwa dunia, watu wengi katika uchawi ni wanawake. Katika kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 19 kuanzia mstari wa kama 20 hivi, anasema usiache mwanamke mchawi kuishi.
Ndio.
Asilimia kubwa ikapewa nafasi ikaanguka kwa mwanamke kwa ajili ya uchawi.
Ndio.
Kwa hiyo huyu shehe akapewa kusimika, kuwasimika, yani waganga. Waganga ni wachawi, mtu asije akakudanganya, ni wachawi moja kwa moja.
Ndio.
Na waganga walio wengi wanaotawala ni wa kiume. Anayetaka kuwa mganga ambao ni mwanamke hawezi kuipata ile special, bali kazi yake Ni ya kwanza kuenda katika kwenye uchawi.
Mm.
Kwa hiyo mchawi hapo malaika akaniambia, mwanamke huyu ndiye aliyekabidhiwa mamlaka kwa ajili ya uchawi,
Mm.
na kazi hii haitaishi mpaka muhula wa Mungu unapokuja, ndipo kazi hii inaisha.
Mm. Okay. Mm.
Hapa hapo
Mm.
msikiti wote, mashehe nini, maimamu wote wakaanza kupekea nshao ya uganga wa uaguzi,
Mm. Mm.
kwa sababu yule shehe ndiye aliyepewa mamlaka ya kusimika nshao ya uaguzi.
Mm.
Uaguzi moja kwa moja unazalisha uchawi dunia nzima.
Mm.
Ndipo naposikiaga kwamba ametokea mtu mmoja ana majini,
Ndio.
ukienda na kuambia historia zako zote.
Mm.
Ni kwa sababu hii dunia ina shetani ana historia nayo yote, na falme zake zote zinaijua vizuri sana kuliko hata sisi.
Mm.
Sisi hatujui historia ya nini ya dunia, wala hatujui historia ya shetani, wala hatujui historia ya Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tuko katika kwenye giza, lakini yule ambao Mungu anapenda kumtoa ndiye anaenda kufanyaje?
Mm.
Kupokea.
Kuelewa.
Basi akabidi aniambie, na ufalme huu ndio utakao kuja kuizuru nchi, na ufalme huu nyakati za mwisho atatoka ambao ni nabii, yani ambaye anakuja nabii atakayefanya watu wote
Mm. Mm. Mm.
bali wale walioandikwa kwenye kitabu cha mwanakondoo,
Mm.
watu wote ambao majina yao hayajaandikwa katika kwenye kitabu cha mwanakondoo atawafuta Kristo
Mm. Watu wote ambao hawajaandikwa
katika kwenye kitabu cha mwanakondoo, watamkataa Kristo ambao ni Masihi wa Mungu.
Mhm. Mm.
Lakini nikwambie, nimetumwa ili nikakuoneshe haya yote ambao wewe unaenda kuushuhudia ulimwengu huu.
Mm. Mm.
Na wakati unashuhudia ulimwengu huu, wenye nguvu ndio watakao kusikiliza.
Mm. Mm.
Na akasema,
Mm.
sasa hivi ninakupeleka katika kwenye utawala wa Tai.
Watai. Mhm.
Muda kidogo tunapanda kama vile ameshikilia, ninaona tunatua katika kwenye nchi moja.
Mm. Mm.
Ile nchi tulipotua, nikawakuta watu warefu vipande, yani ukiangalia paja hii ni sura ya mwanadamu ndiyo, lakini ni mti kwenye uti wa umeme,
Mm. Eh. Eh. Ni nini?
kwenye urefu mlingoti wa umeme, urefu wake
Mm. Ah, mstimu wa umeme. Mm. Nguzo za umeme.
nguzo ya umeme.
Mm.
Ana kifua cha uhakika, ana mguu wa uhakika
Mm.
mrefu kabisa hivyo,
Mm.
ana nywele kubwa zile. Akasema hawa ndio Mungu aliyotangulia kuwaumba.
Mhm.
Hawa wanaitwa Manefili, ndio nchi yao wanaoishi.
Manefili. Mhm.
Katoka pale akasema ninakupeleka, maana Wanefili
Mm.
jinsi yeye alivyowasema,
Mm.
Mungu akupendezwa nao wakati anawaumba mwanzoni, akupendezwa nao.
Sawa. Mm. Mhm.
Watu wenye nguvu ya namna hiyo ni haraka haraka kuzuru nini nchi.
Mm. Wengine. Mm.
Hata kama sisi tungechanganikana nao
Mm.
tusingeishi muda wote, kwa sababu tangia vita iliyoanza ya shetani kudanganya watu.
Mm.
Kwa hiyo hapo wakati wa wachawi wakapewa mamlaka ya kutumia pembe la ng'ombe.
Mm. Mm.
Akilishika analiambia lile pembe ndilo anapewa na yule shehe.
Mhm.
Kuona mpaka dunia hii imeshajaa uchawi.
Mm.
Kwa pembe anaweza kukaa pale kwenye ungo, akaliambia pembe nipeleke sehemu fulani, na miguu itaanza kuweka, anaondoka.
Sawa.
Anaweza akatumia sahani, anaweza akatumia mwiko kama ile fimbo kwa kusafiri anakotaka.
Mm. Mm. Mhm.
Huo ni utawala wa kichawi, una historia nyingi.
Mm.
Sasa aliponitoa hapa akanipeleka katika kwenye nchi ya tai,
Mhm.
nikawakuta tai wakubwa,
Mm. Kabla ya tai, hao Wanefili ambao walikuwa wamekupeleka, maana yake ni kwamba wapo mpaka sasa, ila hawapo kwenye dunia yetu.
ndege wale wapo kwenye nchi ya tulitenganishwa na hii dunia, wapo
Ila wapo mpaka leo na maisha yao yanaendelea.
vizuri
Sawa.
na wapole, na kutembea kwao ni kupole,
Mm. Okay. Ila nani hiyo nchi yao wote wenyewe ni wakubwa tu.
ni wakubwa tu.
Mm, sawa.
Hapo tunaenda tutaileta ile ya Wanefili.
Ah, sawa sawa. Mhm.
Tukaenda kule kwa tai, nchi ile yote imejaa tai, hakuna mti hata mmoja, bali ni majani tu ya kijani.
Mm. Sawa. Mm. Mhm.
Tai wamejaa kweli.
Mm.
Tai akaniambia kwamba Mungu alimpa tai,
Mm.
anaruka kwa mwendo mkali na dunia mnakoishi ana uwezo kuingia.
Mm. Mm. Mm.
Alipewa utaalamu mkubwa sana.
Mm. Malaika anakuambia.
Tai akupewa nguvu ya kawaida.
Sawa.
Tai alipewa nguvu iliyo kali.
Mm.
Akaniambia sasa, angalia ufalme wa shetani mwingine.
Mm. Mm. Mhm.
Akatoka ndege ambao wana mfano wa tai.
Mm.
Yule ndege alikuwa amevaa kilemba shingoni.
Mm.